Land ama community land ili isaidie watu wa Lamu na matajiri wa Nairobi wawache kuchezea chezea ardhi ya watu wa Lamu. Vile vile hii port ya Lamu imejengwa na tunaisukuma na tunaisupport, lakini lazima tuhakikishe ya kwamba hii port imesaidia mwananchi wa hapa Lamu, ipatie vijana kazi, na kama vile mwenzangu amesema, tu connect na railway, ndio ile bidhaa inakuja hapa iwe inasambaa katika Afrika Mashariki, ili hii Lamu iwe kitovu cha maendeleo, kazi ipatikane, uchumi uinuke. Ya mwisho, kwa sababu nimeona mmekubali kutupigia kura, si mmekubali? Si mmekubali? Si kura hapa ni ya Kenya Kwanza, ya William Ruto, wakafanye kazi na Issa Timamy na Mudavadi na Wetangula na sisi zote na Anwar. Sasa mimi nataka niseme hivi, wale tunashindana nao hawana sera yoyote. Ati wanatuambia ati wao wanajua hawana kura, lakini watatumia machiefs na assistant chiefs na nyumba kumi kulazimisha watu wa Witu, watu wa Lamu wawapigie kura kilazima. Mtakubali? Mtakubali? Sasa ndio tunasema wasijaribu kuingilia maneno ya uchaguzi. Mwananchi ameamua na mwananchi apewe heshima, achague yule rais ambaye anataka kuchagua. Na sisi tunauliza mzee wa kuzimia, wakati atashindwa na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 10, asijiapishe vile alijiapisha siku ile ingine. Vile vile asilete maandamano, vile vile asitafute salamu ingine. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Today is the fourth anniversary of the most fraudulent activity that took place in the history of our democracy. Hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 2018, leo tunaomboleza. Ni watu wawili tu wanasherehekea Kenya, Uhuru na Ruto, Uhuru na ule Raila peke yake, watu wa salamu. The rest of the Kenyans sisi tunaomboleza kwa sababu hiyo salamu imeharibu uchumi wa Kenya. Bei ya sukari iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya bidhaa yote iko juu, bei ya unga iko juu, kila kitu iko juu. Mwananchi anaumia na hakuna mtetezi kwa sababu ya handshake. So we are mourning the handshake today. Bei ya hata deni la taifa imepanda juu kwa sababu ya handshake, kutoka 4.7 billion, 4.7 trillion mwaka wa 2017, leo imefika 11.7 trillion. Sasa mtu kura, na tunauliza mzee anayestaafu, rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta, amefanya miaka yake 10, aende nyumbani pole pole, asitusumbue na mradi wake wa kuzimia. Mnakubaliana na mimi? Uhuru aende nyumbani pole pole na ashike mkono mtu yake handshake, waende nyumbani pamoja. Nikisema Azimio, mnasema home. Azimio, Azimio, Uhuru na Tinga. Asanteni sana. Nikisema harambee, mseme Kenya Kwanza. Harambee! Simuinue mkono kama kura iko tayari jameni. Harambee! Harambee! Kuna kura ya Kenya Kwanza ya William Ruto kama rais wa tano. Hustler akuwe rais, Ruto akuwa rais. Nione kura ya William Ruto hapa. Asanteni sana. Wakati huu nataka kuita mwenyekiti wa chama cha UDA, Senator Johnson Nduya Muthama, awasalamie, alafu hao wenzangu wengine watasalamia. Wapi nduru ya Johnson Muthama, chairman wa UDA?
Haya, wananchi wa Witu, ninasimama hapa. We kijana, tafadhali. Ngoja atakuja hapa. Nasimama hapa kuwasalimu kwanza. Salamu alaikum. Mungu ni mwema.
Mimi maneno yangu ni machache. Nimefika hapa mara nyingi. Safari ya mwisho nilikuwa na Raila nikimuombea kura za Raila awe rais wa Kenya. Lakini naomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu niliandamana na mtu ambaye nilikuwa simjui. Hivi leo namfahamu vizuri sana. Na mnakumbuka Raila alisimama akasema Uhuru ni mlevi na Uhuru anakula vitu vingine ambavyo siwezi kutaja. Naye Uhuru akasimama akasema Raila ni mwenda wazimu na Raila ni mfurugi na ni mchawi. Hivi leo wa Kenya, niangalieni vizuri, niwaulize, ilikuwaje mwenda wazimu na mlevi wakae pamoja waamue masilahi ya nchi yetu ya Kenya? Nitoboe nisitoboe? Baada ya wao kukutana, waliamua kutumia pesa zetu, wakaleta BBI ili wabandirishe viti, Wakenya waingie wengi, wale wakubwa walipwe mishahara mikubwa, nyinyi mkae bila mapato yoyote. Hiyo ni kazi ya mtu mwenda wazimu na mlevi. Ni kweli si kweli? Halafu huyu huyu Raila baada ya kusalimiana na Ruto wamekanyanga kila kitu, mpaka leo jambo lililokuwa linabaki ni kuendesha bodaboda. Wameingia wana bodaboda wanashikwa kama vinyangarika ambao hawana mwenyewe. Hiyo ni kweli si kweli? Halafu Raila anafikiri hatumjui. Mimi nawaelezea Raila ni nani leo. Kama kuna baba wa vurugu katika taifa letu anaitwa Mzee Kitendawili. Mwaka 1982 alijaribu kuangusha serikali ya Moi, Moi akamweka ndani. Ni kweli si kweli? Mwaka 2007 huyu Kitendawili baba ya vurugu akakataa matokeo ya Kibaki, akaenda akang'oa reli, akabeba na mabega yake, treni zikawa haziwezi kutembea kwa sababu yeye ni baba wa vurugu. Mwaka 2013 akakataa matokeo ya Uhuru. Kweli si kweli? 2007 akakataa. Kweli si kweli? Sasa niwaulize watu wa Witu, pale Ikulu ni pahali patakatifu, ni pahali unapeleka mtu anamheshimu Mungu, ni pahali unapeleka mtu anatetea haki yako. Jana jana Raila akiwa kule mkoa wa Magharibi, kutoka pahali Wetangula anatoka, huyo mtu amesimama akasema eti ukiona mvua inanyesha hapana kusifu Mungu kama ameleta mvua, ujue Mungu amesikia makojoo na anakojoa. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Halafu hakusita tena, akasema hataki kusikia mtu akimwambia tuombe. Wewe ukitaka kuomba kwenda omba na bibi yako, lakini usimletee maombi. Mimi nakwambia Raila, sisi sio kafiri kama wewe, sisi sio wakosa dini. Mungu wa Muislamu ni Mungu wa Mkristo, Mungu aliye hai, na tutaungana pamoja kutetea Mungu wetu, na tutaruhusu mtu mwenye dhambi kama wewe aletee taifa letu laana katika taifa letu. Wananchi tuko pamoja. Alafu amejiita majina, alijiita CORD, akajiita NASA, akajiita Tingatinga, leo anajiita Azimio. Mimi nawaambia Raila, tunakufahamu. Unataka kutuambia ati kuna tofauti ya nywele. Tuko pamoja wananchi? Zikiwa kwa kichwa, hata kama ni mvi, zinapewa jina, lakini bado ni nini? Zikija huku na huku zapewa majina, lakini bado ni nini? Na zikija huku kifuani na kuezekwa ezekwa huku, zinapewa jina, lakini bado ni nini? Kazi inaanza. Tukienda Miinuko sikiteremka kwenda chini, sinaitwa majina, lakini bado ni nini? Raila, tunakufahamu vile tunafahamu nywele. Ujibandike majina, mimi nakwambia kamwe Wakenya hatutakuchagua. Na Uhuru wewe, huu mradi unaletea Wakenya eti maana huyu mzee ni wa kuzimia, unasema unateua naibu wake ndiye ulete kibaraka wako. Huyu mzee akizimia, kazi yake ni kubeba mali ya Wakenya. Kamwe Wakenya hawataruhusu hiyo itokee. Na mimi nitazungumza taifa nzima kusema hiyo haiwezekani. Hii mambo ya poti hapa, barabara haijaisha, maji safi hakuna, meli ikitoka Ulaya kuja hapa haiwezi kutua kwa sababu inahitaji maji safi na maji safi hakuna. Na hawa watu wanatudanganya, wanaleta BBI na kuzunguka wakitaka mzee wa Azimio achaguliwe aende akazimie ili tuendelee kupata hasara. Wananchi, mtasimama na Mheshimiwa Ruto ambaye anasema tusibadilishe katiba, kwanza tubadilishe uchumi, wananchi wapate maendeleo. Wangapi wanasema sio katiba ni uchumi? Wanionyeshe wale wanataka tubadilishe uchumi. Wale uchumi kwanza, uchumi kwanza. Asanteni. Ya mwisho, nataka mnionyeshe kwa mkono moja kwamba gavana wenu ni Timamy. Weka hii chini, weka hii chini. Nataka mnionyeshe gavana wenu ni Timamy kwa mkono. Jambo la pili, Bwana Hustler ni mtoto wa maskini kama hawa kina mama wako hapa, kama hawa wazee wako hapa. Ruto ameuza kuku barabarani, Ruto ameuza mayai barabarani. Yeye ni mmoja wenu, na wale wengine wamepata mali imewekwa. Unajua kama Uhuru anasimama anasema eti fulani ni mwizi, na mimi namuuliza Uhuru, mashamba yako ni sawa na mkoa wa Kati ambao ndio wengi wa Kikuyu wako pale. Hayo mashamba ulinunua pesa ngapi? Umeyatoa wapi? Tukikwambia uandike taarifa, utatuambia hii tulinunua pesa hii na hii pesa hii. Anaweza kusema hivyo wananchi? Ndio ninawauliza hao wazee, we mzee uko hapo, na we mzee uko hapo, na we mzee uko hapo, na we mzee uko hapo. Yaani unataka kuniambia Mungu anaweza kuwa mbaya kwetu, nyinyi muwe hamuwezi kupanda juu ya kitanda na kuzaa rais wa nchi hii, maana nyinyi ni maskini? Kuna pale imeandikwa hiyo? Tunaweza, hatuwezi? Na hawa kina mama mnanyonyesha nyinyi, mnataka kuniambia maziwa yenu haiwezi kunyonyesha mtu mzuri kuliko Raila na kuliko Uhuru? Mnaweza au hamuwezi? Nionyesheni kura ya Hustler sasa. Hiyo mikono hapana. Tuko pamoja? Nataka kuona mkono ikipepea. Kura ni ya Hustler hapa, nionyesheni na mkono. Haya, nikisema harambee mnasema Kenya. Haya, harambee. Sioni kule nyuma. Harambee. Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Haya, kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Na mseme kwa sauti pesa ingie. Haya, kazi ni kazi. Haya, sasa nataka nimwite Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hapana, nanyi shangilieni huyu kijana bwana. Huyu kijana anatoka Central, na mlikuwa mkidanganywa ati Wakikuyu hawezi kupigia mtu mwingine kura. Wameamua sasa, wamesema ni Ruto, kamwe hawataki mambo ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Muthama na wananchi wa Witu. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Muriega. Asanteni sana kwa kutukaribisha siku ya leo. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, kwetu ni Kiharu kule Murang'a.
Na najua hapa kuna watu wengi wametoka kwenye nimetoka kule Mount Kenya region, na nawaona pia wakiongea hapa lugha yetu ya kule, lakini pia najua hapa Witu tuko cosmopolitan, makabila yote iko hapa, na ndio maana naongea hii lugha tutakubaliana, onakorwo nĩ njũĩ andũ a nyũmba mangĩenda njoke na kũrĩa mũciĩ. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kwenye tumetoka huko Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, kule Embu, kule Meru, Tharaka Nithi, Laikipia,
Nyandarua, kule Nakuru, hata Nairobi, Mount Kenya yote tumeamua na tumesema rais wetu mwezi 9, mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa ni hustler na atakuwa ni mtoto wa mzazi ambaye hajulikani, na tumesema ni William Samoei Ruto. Kule kwetu hata tushampea jina kwa sababu amekuwa mmoja wetu, tunamuita William Samoei Kamau Ruto. Na nataka this time, na nawauliza kwa heshima, unajua yule tunashindana naye ako na nafasi kila wakati, akishindwa anaenda anajiapisha, akishindwa anarusha mawe, na ndio maana tunataka tugonge yeye na over 70% and above kwenda juu, ndio hata ashindwe kujiapisha na kuleta fujo katika nchi ya Kenya. Na mimi niko na uhakika ya kwamba mwezi wa 8 kule Kasarani tutasikia jamaa amechukua mkono na aseme, mimi William Samoei Ruto naapa ya kwamba nitawatumikia mahasla kama rais wa 5 wa Kenya. Niko na uhakika mwezi wa 8 hiyo itafanyika. Ongei mengi, tungetaka pia simama viti kadhaa pia watuongeleshe. Najua wako hapa wote. Niko na jambo mbili peke yake ya kusema. Kule Nairobi wako na vitisho. Kuna PS anaitwa Kibicho. Wameona kuzimia yao haipendwi kule kwetu Mlima Kenya. Sasa amechukua njama ya kuanza kuthreaten na kuuzia uoga wale watu aspirants wanasimama na chama chetu cha UDA na wa Kenya Kwanza. Lakini pia hiyo imeshindikana. Tunaambia Kibicho, mprepare mwezi wa 8, mumepora pesa ya pale OP, mumepora pesa ya wananchi, mujitayarishe mwende nyumbani mwezi wa 8, muache kutisha mahasla kwa sababu sisi hatutishiki. Ya mwisho
Pia ilifanyika kule Nairobi, pale pahali inaitwa Wangari Maathai Road ama Forest Road, ambao tuliona one of our sisters akidhulumiwa. Mimi niko na hiyo jumbe ya kutoa. Sisi kama Kenya Kwanza tunalaani sana hiyo kitendo, dhuluma dhidi ya wamama wetu, our sisters, our mothers, we cannot tolerate. On the other side also, tunasema ya kwamba wale walidhulumu huyo mama wetu na our sister pale Nairobi, hao sio wanabodaboda, hao ni wakora, sio wanabodaboda. Wanabodaboda wa Kenya ni watu watiifu sana, wengi wao. Wengi wao wanajijalia nafasi ya kutafutia familia zao. Wanabodaboda waachwe kuitwa wakora kwa sababu kazi ni kazi. Na nauliza rais wetu, tafadhali uambie watu wa serikali yako waache kuhadaa Wakenya na vijana hapa pwani na Kenya yote, ati akiwaambiwa ni wakora. Hakuna mkora ambaye ako kwa bodaboda. Mkora ni mkora, si ati watu wa bodaboda wawekwe kwa hiyo bracket. Na Wakenya nawauliza kwa heshima, hawa watu ni makaka zetu, hawa watu wako na familia, wana bodaboda ni wanabiashara, wako na familia na wanajishiriki kwa kukuza uchumi wa Kenya. Tuache kuwaita majina kwa sababu hawa, they are hard working Kenyans trying to make an honest living. Tuko pamoja? Na rais wetu nauliza kwa heshima, NTSA waondoe fees zote. Huyu mwana pewe leseni. Serikali pia, hii pesa inaporwa kila siku, a small proportion inatosha kusaidia wanabodaboda kukata insurance. Tuwasaidie wajikimu kwa maisha yao, kwa sababu pia wao ni Wakenya. Wacha nione kura ya Hasura hapa, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Ngai amũrathime matũra no tũgitĩire ciĩ njamba itũ ti hasũra ĩgũkorwo ĩkuo thĩinĩ thĩinĩ mũno makĩria. Asanteni sana.
Ndugu zangu wa Witu, hamjambo? Hebu tusalimiane kwa mikono kwanza. Hebu tuone kura ya Kenya Kwanza, Witu na Lamu yote. Tuone kura ya President William Ruto na Musalia Mudavadi na Senator Wetangula. Hebu nione Ruto ya gavana wetu Timamy. Tuone Ruto ya gavana wetu Timamy. Ninaregelea gavana wetu Timamy kwa sababu ninajua mimi nikiitwa Tandaza Sawa, mbunge wa Matuga kutoka Kwale County, ninajua kwamba gavana wa Lamu aliyechaguliwa halali ni Issa Timamy. Ni kweli ama ni urongo? Hii jambo ninajua. Na gavana, safari hii hatutaruhusu tena unyimwe kutangazwa kama gavana wa Kwale County, wa Lamu County. Ukishindwa huku njoo Kwale pia utakupatia, lakini haki yako iko Lamu. Tunajua ulishinda na safari hii utatangazwa inshallah. Tuwe na gavana wetu tunayempenda. Tuko tayari kupigia kura gavana Issa Timamy. Tuko tayari kupigia kura wagombea wote wa Kenya Kwanza. Tuko tayari. Mimi zangu ni salamu. Ninatoka Pwani, nina mpaka wa Lungalunga Tanzania, nyinyi mna mpaka wa huku Somalia. Jana tulikuwa kule kikosi chizima tukiangazia masuala ya Kenya Kwanza. Na Kwale County sote tuko katika Kenya Kwanza. Nyinyi Lamu je? Hiyo ndio swali. Kwa kifua, mguu mguu, si ndio? Sote tuko Kenya Kwanza. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Watu wa Rame hoye, vijana hoye, wamama hoye. Mi naitwa Vincent Kemosi, ni mbunge wa West Mugirango upande ya Nyamira. Hapa leo tumefika ili kuweza kuleta salamu kwenu hapa. Ndugu yangu Nyoro amesema hapa kuwa jamii ya watu wa Kikuyu kutoka Central ni wengi hapa. Na mimi nataka kukuhakikishia ile ndugu ambao wanafuata watu wa Central ni Wakisii ambao wako hapa. Mbuyamore, si mmesikia wako? Kwa hivyo mimi nimefika hapa siku ya leo na wenzangu hapa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni thibitisho kuwa tarehe 9 mwezi wa 8 2022 rais atakuwa William Samoei Ruto. Tunaelewana? Jambo la pili pia ni thibitisho kuwa ikifika hiyo tarehe mambo ya handshake itaisha. Leo ni siku ya huzuni hapa nchini Kenya kwa sababu watu wawili wanasherehekea handshake ambayo imeleta shida hapa Kenya. Wakenya wote ambao mko hapa na sehemu zingine hapa Kenya wamedhulumiwa na hii handshake. Ni kupitia hiyo handshake ambayo gharama ya bidhaa imepanda, gharama ya mbolea imepanda, ajira ya vijana wetu imekosekana, bandari yetu ambayo ilikuwa hapa Lamu na kule Mombasa imehamishwa, imechukuliwa boma ya mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta kule Naivasha. Ingine imehamishwa huko, imechukuliwa kwa boma ya mzee mwingine anaitwa Mzee Kitendawili Raila Amolo Odinga huko Kisumu. Na ile biashara wananchi wetu ambao inafanywa kule Kisumu usiku, Kupitia hiyo bandari ambayo inafanywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta na mwenzake mzee wa kitendawili, ni biashara ambayo hainufaishi Wakenya. Ndiposa mimi nimefika hapa nikiwaelezea wale ambao mko hapa upande ya Kisii yote, tumeamua kwa kauli moja kwa mwaka huu hatutembei na mzee wa kitendawili, tutatembea na William Samoei Ruto. Na wale ambao mmetoka upande wa kule nyumbani, mimi nataka kuwaomba msikuje kule nyumbani kupiga kura kwa sababu ni mbali sana. Nyinyi jiandikishe, mpige kura hapa. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 2022, rais atakuwa ni William Samoei Ruto. La mwisho kabisa, mi nataka kumuomba rais wetu Uhuru Kenyatta, saa hii si mambo ya kutuletea project. Yeye aanze kujitayarisha, ajiandae, astaafu, aende nyumbani. Na nimwambie hivi, Wakenya ni werevu kumuliko yeye mwenyewe. Kwa hivyo awaache wao wenyewe waamue watachagua rais wao, sio? Ni vizuri. Kwa ishara ya mkono, hebu nionyeshe kura ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Watu wa Witu hamjambo? Salamu alaikum. God is good and all the time. Naitwa Kuria Kimani, mbunge wa eneo bunge la Molo katika kaunti ya Nakuru. Naletea salamu ya wananchi wa Molo na vijana wa nchi yetu ya Kenya. Simuona vijana wanaweza hawawezi? Ya pili, nimekuja kuwapa sababu ya kwa nini tarehe 9 mwezi wa 8 uamke asubuhi na mapema umpe Mheshimiwa William Samoei Ruto kura yako. Wakati unatafuta watu wa kufanya kazi, wakati kuna zile advertisement za kazi ambazo hufanywa kwa gazeti, kitu ya kwanza huangaliwa ni kitu inaitwa qualification. Sema qualification. Sema qualification. Na mara mingi kuna ile qualification ya masomo. William Samoei Ruto qualification ya masomo ama hanayo? Ako na qualification ya masomo ama hana? Ukitafuta mtu wa kufanyia kazi unaangalia experience. William Samoei Ruto amekuwa mbunge wa miaka zaidi ya 15, amekuwa assistant minister, amekuwa minister na amekuwa deputy president kwa miaka 10. Ako na experience hanayo? Ako na experience hanayo? Ya tatu, unaangalia ambaye anaelewa ile nchi, ile kazi ambayo inafaa kufanyiwa. Wale wengine ile kazi wanasema wanafikiria wanataka kufanya huko kabila lile ama kabila lile lingine. Wakati kuna ukosefu wa kazi ama kwa kabila zote. Na ndio maana William Samoei Ruto na Kenya Kwanza tunasema sisi ile sera yetu ya kupiga kura, bottom up economic model. Yule ambaye mwananchi wa tiwe pesa aweze kuweka biashara, hiyo biashara kuchunga yeye na jamii yake. Na ndio maana kuja kuuliza siku ya leo wananchi wa Witu na andũ a nyũmba arĩa mwĩ gũkũ, tarehe 9 mwezi wa 8 mtaamuka asubuhi mapema kumpea hasla mwenzenu kura. Hebu nione kura ya mahasla. Nataka urudie nyuma yangu, ukichukua mkono juu, chukua mkono juu, sema mimi hasla, mimi hasla, nitampigia hasla mwenzangu kura ili angalie maslahi ya mahasla. So help me God. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, haya, Witu, Witu oye! Witu oye! Witu oye! Hebu tusalimiane kwa mbali, kwa mbali, salamu za UDA, salamu za Kenya Kwanza. Kwa majina nadhani nyote mnanifahamu wakazi wa Lamu, labda wageni wawili watatu. Naitwa Senator Anwar Loitiptip, Seneta ambaye amesimama na chama cha UDA na Kenya Kwanza kutoka siku ya kwanza. Mimi sitakuwa na mengi. Mimi ni kutoa shukrani kwa wale viongozi wote ikiongozwa na Chairman Muthama, Governor Issa Timamy, Senator Wetangula, Senator Kindiki, Mheshimiwa KK na wale waheshimiwa wote wamekuja. Tumesema kama wananchi wa Witu, asante sana. Mimi kama kiongozi wa hii kaunti nimepitia miaka 5 ya uongozi na najua shida ya hapa. Shida ya kwanza ni wanyakuzi wa ardhi. Mimi sitaogopa. Kuna watu, kuna mabwenyenye ambao wanaitwa Amuranch. Muache kusumbua wananchi, muache kutishia wananchi. Rasilimali ya shamba sio yenu. Wananchi wapewe mashamba na kila mtu apewe title deed, kila mtu akae na amani. Pili ni kuhusu executive order ambayo ilijengwa hapa. Ndugu zangu ambao mmekuja hapa Lamu, kwa heshima kubwa sana, Senior Wetangula na Senior Professor Kindiki Kithure, there was an executive order ya kusema kuwa Pandanguo ijengwe kambi ya wanajeshi. Mimi kama senator ningependa kwa unyenyekevu kuomba tukichukua serikali ya UDA ya Kenya Kwanza tujengewe kambi ya jeshi ili tuweze kudili na hao wakora wajinga once and for all. Mwisho kumalizia, wanasema ati walikuwa wanasema ati Lamu County ni ODM. Mimi nikawaambia hamuwezi ziba shimo la panya na mkate, na msafara wa mamba pia Burukenge wapo. Mimi nimesema Lamu County ni UDA, Kenya Kwanza, Ford Kenya, ANC. Kwa wale kwa ishara mkono kura za William Ruto. Haya, kura za Gavana Issa Timamy kwa mkono hapo, na hapo kwa mbunge mkuwe makini sana, msiingie cha kike, mmesikia? Lakini mkiteremka chini mfanye uamuzi. Mimi kama senator ningewaambia wananchi wa Lamu, msikubali kudanganywa na mzee wa kitendawili. Mzee alishindwa 1982, akashindwa 1987, 92, 97, 2000.